President William Ruto's allies have now threatened to stage protests until his former deputy Rigathi Gachagua is arrested. The leaders have sharply criticized Gachagua, saying he has crossed the line in his attacks on the president. This even as Ruto himself chose not to respond, instead focusing on development issues. David Muthoka reports on the deepening political duel between the Ruto administration and the opposition.
While at the Kisumu State Lodge, President William Ruto, for the first time this week, steered clear of directly attacking his former ally Rigathi Gachagua, opting instead to focus on development projects.
Kesho tunaanzisha rasmi reli ya kutoka hapa kuungana na Naivasha na kutoka hapa kwenda Malaba. Rais Museveni atakuwa hapa kesho kwa sababu na yeye anasema ikifika Malaba anataka asukume kutoka Malaba iende Kampala na iende mpaka DRC.
The president did not stop there, also addressing the long-standing challenges in the sugar sector.
Huyu Junet atawaambia kampuni yao ilikuwa inaitwa Sony, ilikuwa na matatizo makubwa sana. Today Sony pays farmers every 7 days. And so is Chemelil, and so is Muhoroni, and so is Nzoia, and so is Miwani.
However, his allies launched direct attacks on Gachagua, including those who marked the Eid al-Fitr celebrations in other parts of the country.
I don't know why when it is you being attacked, it is sweet. When it is somebody, when you are also now releasing your arsenal, you are now releasing your guns from the arsenal, then now they are saying, oh, this is very, very unpresidential.
Mimi naenda kuongea huko nje, ndio mimi nalumbana na watu. Nimeshangaa watu wanakaa kwenye makanisa, saa nyingine kwenye misikiti Jumapili, na watu wanatusi watu ndani ya misikiti. Wanaongea juu ya masikio ya watu, matako ya watu, kifua ya watu ndani ya kanisa. Na ukiangalia hiyo picha, wale wamevaa vifaa, inaitwa nini, nguo za kirasmi ya kidini, wamekaa nyuma, hata wengine wanapiga makofi. Nchi yetu imeenda huko chini lini?
I mean, it was so vulgar, it was so nauseating for some of the things that the opposition, and more so Rigathi Gachagua, has been saying. Now that the president has allowed them, that now you have gone to personality. Let me also go to personality. I think Mheshimiwa Rigathi Gachagua has been challenged on two fundamental issues. One, on how he altered the will of his brother at his deathbed in London, the former governor of Nyeri. We want Rigathi Gachagua not to go round. We want him to address that. Did he or did he not alter the will of the former governor of Nyeri, Nderitu Gachagua, who was his brother?
Ameleta story ya ulanguzi. Riggy G, hiyo ime-expire. Tafuta ingine ndugu yangu. Hiyo imesemwa, kila kura inasemwa, kila mpinzani anatafuta ingine. Wewe jibu maswali, kwa sababu mimi nikiwa gavana nilitembea hapa Vipingo hapa. Nikaenda nyumba moja nikala lunch. Hiyo nyumba hapo Vipingo ilikuwa inakaliwa na ndugu yake gavana marehemu. Sasa hii nyumba hiyo imekuwa ya Riggy G. Ila swali anafaa tujibu, ilitokaje kutoka kwa ndugu yake ikawa yake?
The leaders are now vowing to organize protests until Gachagua is placed in handcuffs.
Mimi nilikuwa nimewachana na mambo ya maandamano kwa sababu mimi ni mtu ya kuandamana, lakini vile tuko ndani ya broad base, hiyo mambo nilikuwa nimewachana naye. Lakini kitu moja rais amesema juzi inanirudisha kwa maandamano vile naona. Nataka niende kwa maandamano, ule mtu ambaye anapea wasichana mimba alafu anaua hao akamatwe, awekwe ndani.
Na bado joto halijaanza. Joto litaanza, joto laja shekhe. Joto kubwa litakuja kwa sababu wametembea watu wengi wakizungumza siasa for a long time.
Wengine wetu tulikuwa tufanya kazi, tupo hivi mbio pale na hapa, lakini pia sisi twaijua siasa, alhamdulillah.
Even as tensions rise, some leaders are urging restraint, calling on the president to ignore Gachagua and focus on governance, while others warn against escalating the political temperatures.
What we have seen, and especially from people who have taken already the oath, it is disappointing to the people of Kenya. It is disrespectful to the people of Kenya. Kama viongozi wako na shida, wapiganie simu tafadhali.
Let us respect the presidency, kwa sababu the presidency is a symbol of national unity. Na mimi nataka kuambia Rais Daktari William Samoei Ruto ya kwamba wewe puuza wale ambao wanakutusi kila siku.
These are people who wakati mmoja si watu walikuwa wakikaa juu ya meza wakila mwenye akicheka na mwenzake. I don't think ni cheche ambazo kwamba za kuweza kuchoma nchi. Let us not go into that direction.
David Muthoka, NTV.
Sana.